30 na kuna pale ambapo kuna majibizano baina ya Mangwasha na Sagilu. Alafu tunaambiwa nawafahamu wanaonitembelea, sidhani wewe ni mmoja wao. Hiyo ni nini? Dhihaka, kwa sababu ni kama ana dharau na pana ile stihizai akimwambia sidhani wewe ni mmoja wao. Pia Sagilu anasema nisikilize cha urembo, tena unisikilize vizuri sana. Wakati mmoja nilitaka sana kukuoa, nawe ukaringa, ukamkimbilia kijana yule mpuzi, mlevi na mwenye matusi. Pale tunaona kuna takriri, nisikilize na unisikilize vizuri sana. Hivyo basi kuna bezo pia ambapo mzee Sagilu anamkebehi Mangwasha kuhusiana na kule kumkataa. Hivi anamwambia sasa, ni kama anamcheka, unaona, who is now laughing eh? Nilikuambia mimi nina mali ukakataa, angalia sasa huyo mlevi wako ni mpuzi. Alafu kuna mdokezo, dukuduku. Wewe sijui ulijijazia nini, mimi niliona huenda na mwenye matusi kama hicho. Aka nini da koma hapo mzee, mi siye Sihaba au wale vibiriti ngoma unaozuzua kwa pesa. Usinitajie ya mme wangu maana hayakuhusu. Alafu tunaona sifa ya Mangwasha kuonekana kuwa mtu mkali. Aidha pia tunaona sifa ya Sagilu kuwa mzinzi. Hivyo kuna maudhui ya uzinzi kwa maana anatumia pesa kuwazuzua akina Sihaba na vibiriti ngoma wengine. Kisha Sagilu anaachilia kicheko, na kicheko hicho kinazidi kumkasirisha Mangwasha. Kicheko kinapaa na kinaposhuka kinamwacha mzee huyo na kikohozi cha kusingizia. Kisha anasafisha koo, anatamka, kumbe unamfahamu Sihaba. Wajua sasa ungekuwa unakunywa na kula vya bwerere, nisingekuruhusu ufanye kazi. Ungekuwa malkia wa kuheshimika, si mama wa kuombaomba usaidizi. Kuna kejeli pale. Ungekuwa unaishi katika makasri yanayolindwa na majeshi ya askari, si kwenye magangao kama haya. Pia kuna mbinu ya tabaini kwa sababu ametumia si. Si mama wa kuombaomba, na pia kuna si kwenye magangao kama haya. Ungekuwa unatumikiwa na vijakazi, kila unapokohoa wanakuja mbio kukuangukia. Hiyo ni chuku, kutaka kujua haja yako. Haya, kisha tunaona anasita na kucheka na kusema, wajua mmeo aliko amepotelea kwenye vibanda vya walevi na madangulo. What? Madanguro ya walalahoi. Ukienda huko hutamkosa dukuduku. Hivyo sasa tunaanza kufahamishwa aliko Mrima. Yuko kwenye vibanda vya walevi analewa, na pia yupo na walalahoi. Kwa maana gani? Zile pesa anazopata kutokana na ajira yake zilikuwa hazitoshi, na hivyo anafilisika, na licha ya hayo, kutokana na ulevi ameweza kuacha kazi. Hivyo hana budi kuwa mlalahoi. Mangwasha anasema, Mzee Sagilu, siko tayari kuyasikia hayo. Tuheshimiane tafadhali, naomba uondoke. Sidhani kulikuwa na kitu hapo ama kuna jambo. Haya, muulize anatoa wapi pesa, atakwambia. Mzee huyo alitamka na kutoa kicheko cha fedhea alipokuwa akiondoka. Kulikuwa na nini? Kiswahili Kitukuzwe kidato cha tatu, alikuwa anasema kwamba kuna mbinu ya kicheko. Sijaweza kufanya utafiti kwa ndani, lakini nimeona kuna hiyo mbinu imetumika huko kwa sana.
Na mara nyingi ambapo inaweza tumika ni katika kazi ya tamthilia. Sijui inawezekanaje wametumia kwa riwaya, labda ndio wakati wa kuigiza iwe rahisi. Yule mume wako anaelewa na ni mlevi. Labda inasaidia katika kuigiza ili kuleta ile kejeli. Haya, maneno ya Sagilu yalimkata maini. Kukata maini ni nini? Semi. Haya. Nataka kucheka. Alihisi kizunzi. Haya, akakaa kitini akilia kwa huzuni. Mbona sasa unalia shwari? Kwa saa ya mwanaume. Aliwaza kwa nini mzee yule alikuja kwake kupigilia msumari wa moto kwenye kidonda cha moyo kinachotoja damu. Hiyo ni mbinu ipi? Tayari. Ule msumari wa moto ni kwa sababu tunaambiwa tayari Mangwasha anapitia changamoto haswa za ulezi peke yake. Kisha Sagilu anakuja na habari za ziada ambazo ni za kusikitisha kwamba mume wako ni mlevi, yapatikana mahali fulani, kamuulize anakotoa pesa. Haya, kwa nini alikuja kupaka pilipili kwenye kidonda kibichi? Kuna swali la balaa pale. Alafu pia tunaona uzungumzi nafsia ambapo Mangwasha anawazia kuhusu kuja kwake mzee Sagilu. Pia anajiuliza, tangu nikiwa msichana hajakosa kuniandama. Enyewe Sagilu, if a man decides to pursue you, atakutafuta kweli kweli mpaka akupate. Tangu ni alafu ghafla alipanguza machozi akatamka kwa sauti ya chini, labda anajua hasa kule aliko Mrima. Ngoja kidogo Mangwasha, hebu vuta fikra, alisema, nimuulize Mrima wapi anatoa pesa zake. Ndiyo, anajua kule aliko na anajua anayemfadhili. Mama yangu, isiwe ni Mungu wangu. Mangwasha, fungua macho sasa. Kuna ule uzungumzi nafsia. Nimependa hapo. Tunaona kuna mdokezo na ni kama Mangwasha anajaribu kukisia ni nani anaweza kuwa mfadhili wa ulevi wake Mrima, lakini hataki kufikiria hivyo. Mnadhani inaweza kuwa nani alikuwa akifadhili? Sagilu mwenyewe, ambaye alikuwa ni kibaraka cha akina Chifu Mshabaha, Mtemi Lesulia na kadhalika. Haya, Mangwasha anautupia mtandio wake mabegani, kitambaa, akatoka mbio kuelekea kwa Mbungulu. Anakimbia kama mwehu. Tashbihi pale. Kwa nini anakimbia kama mwehu? Kwa sababu alikuwa na shida ambayo alitaka waitatue na alikuwa amemwachia Mbungulu afanye uvumbuzi, na sasa hivi ni kama kidogo ameanza kupata mwanga, hivyo anakimbia kwa sababu ana habari. Hakujali kusalimia wapita njia, hata wale aliowafahamu. Hao ni chuku. Alipiga mbio hadi akafika. Alimkuta Mbungulu akifua nguo zake. Kwa tunapata kuna mandhari ya watu wakiwa nyumbani, unaweza kuwa unalala, unafua, mambo madogo madogo tu. Haya, kisha Mbungulu anauliza, mbona mbio hivyo mwenzangu, unafukuzwa na nini? Unaona sifa ya Mbungulu kuwa mdadisi. Na kuwa Mbungulu hakuelewa kwa nini Mangwasha kamjia wima wima jinsi ile akiema kama afukuzwaye. Kuna tashbihi kuemaema kama afukuzwaye. Nishajua nakokwenda Mrima, nipeleke twende tukamtoe huko. Huyu ni Mangwasha sasa anatamka na pumzi zikimpaa. Nishajua nakokwenda Mrima, nipeleke twende tukamtoe huko. Haya. Sasa ametoka kukimbia hivyo, pumzi yake Kwa bado juu. Haya, tulia kwanza ili umakinike, ndipo uniambie kwa tuo. Mbungulu anashauri, tunamwona akiwa mshauri mwema. Alafu anamletea birauli ya maji ya matunda, akayabugia kwa pupa. Kisha anatulia kwa muda, kisha anainua macho yake kumtazama Mbungulu. Oh, so dawa ya kuhema ni juice. Okay. Alitulia kwa muda kisha akainua macho na kumtazama Mbungulu. Machozi yanamtoka ghafla. Alianza kulia upya sasa. Shalala. Mbungulu alijaribu kumtuliza lakini bure. Aliamua kumwacha alie hadi machungu yaliyo moyoni yamtoke. Kulia ni dawa ya majonzi pia. Hiyo ni nini? Kulia ni dawa ya majonzi. Kwetu tunasema yeah. Hiyo huko kulia ni dawa. Na ni ukweli, wakati mwingi kwa wanawake wanaweza kosa kusema sana, lakini akilia kidogo anasikia relief, eh? Haya, baada ya muda mfupi, hebu labda utaangalia katika kamusi ya methali, nadhani ni methali. Na baada ya muda mfupi Mangwasha anatulia, alikupuruka kutoka kitini na kumwambia Mbungulu amfuate. Naye Mbungulu kwamba aliyekuwa akifua sasa anamhadharisha, anamwambia subiri kwanza. Wajua mila hairuhusu mke kumfuata mmewe kwenye starehe zake. Hapo tunamuona Mbungulu akiwa mtamaduni, na hili linadokeza ufaafu wa anwani Nguu za Jadi, kwa sababu tunapata ule ujadi kwamba tamaduni hazimruhusu mke kumfuata mmewe kwenye starehe zake. Na unaweza mfuata na upate unamfumania labda na mke mwingine, utafanya na wewe ndio ulijitakia. Haya, kama ni mila basi leo nitaivunja. Kwanza hiyo usemayo ni ya kishenzi mno, si ya maendeleo hata kidogo. Na ikiwa nyumba inateketezwa na moto, mke hawezi kwenda kumtafuta mumewe huko anako barizi, kuna mbalaha. Na hili pia linatuonyesha ile tasnifu iliyo kule nyuma, ambapo tunaambiwa Mangwasha anadhubutu kuuvua mbeleko ujadi wa juzi na leo unaokakawana kuwadhulumu watoto na vijana katika dunia ya leo. Hivyo tunamwona akitaka kuivunja mwiko ule wa kwenda kufuata mmewe. Niambie, ikiwa mtoto ni mgonjwa mahututi, mke hawezi kwenda kumtoa mmewe ulevini akamhudumie mwanawe? Mangwasha alimuuliza kwa hamaki, kisha anakumbuka wosia aliopewa na mamaye kwamba jawabu zuri la hasira ni kimya, kwamba hasira hazijengi bali hubomoa na kuzima taa ya busara. Hivyo pia kuna maudhui ya ulezi yanayojitokeza, kwa maana mamake Mangwasha alikuwa anaitwa Bi Kesi, alikuwa ameshampa wosia kwamba jawabu zuri la hasira ni kimya, na tunajua kwamba hasira ni hasara. Hivyo hasira hazijengi bali zinabomoa na kuzima taa ya busara. Hasira pale zimepewa sifa za kibinadamu hivi kwamba zinaweza kuzima taa. Hiyo ni mbinu ipi? Mbinu ya kuipa vitu ambavyo havina uhai sifa za tashihisi ama uhaishaji ama uishi. Haya, pia tunaambiwa pole mwenzangu kwa kukujia na mazonge yangu namna hii. Mangwasha alinyenyekea. Tunamwona akiwa mnyenyekevu pale. Naelewa, najua ulio nayo ni mazito na machungu. Tulia kwanza, tuyapime mambo vizuri. Hivyo bado tunaendelea kuona sifa ya Mbungulu kama rafiki ambaye ni mshauri mwema. Na baada ya kusimuliwa yote yaliyojili, Mbungulu anamsihi Mangwasha wasiende huko kwenye vilabu vya pombe. Mbona mnadhani anamsihi asiende vilabu vya pombe? Licha ya kwamba kuna miko inayokataa. Mbona? We. Labda Mbungulu ni muoga, hakuna yeye hata mtu ambaye ataweza kumtetea, si bwanake amekufa. So ni mkiwa tu, hata akienda pale hana nguvu na jadi zinakataa. Alafu tunaambiwa, tunaona sifa ya Mangwasha kuwa mtu ambaye ana msimamo dhabiti ama kwa nini habanduki, anasema hapana, nipeleke Mbungulu na kuomba tuende ili nishuhudie mwenyewe. Pia anaonekana akiwa mshawishi, anamwambia na kuomba tuende ili nishuhudie mwenyewe. Mangwasha anasihi. Kisha Mangwasha naye Mbungulu anamwambia, mwenzangu, najua kungwi wako pia hakukufunza hivyo. Narudia tena, usimfuate mmeo kwenye makao ya starehe, msubiri afike nyumbani kisha upate kujua uyatakayo. Mbungulu anashauri. Hivyo tunaona bado kuna ule utamaduni ambapo kungwi tukasema katika juma lililopita kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa akipasha watu tohara, na katika jamii za Kiafrika tunaelewa kwamba baada ya kupasha tohara ni kwamba watu walikuwa wanawekwa mahala pamoja ambapo palikuwa mbali na watu wengine, kisha wanapewa mafunzo jinsi ya kuishi, kwa sababu sasa wamevuka kutoka kuwa watoto na sasa ni watu wazima. Hivyo walikuwa wanapewa wosia pale. Hivyo tunaona kuna tamaduni mbili zinajitokeza. Na jana nikawauliza swali ubaoni, baadhi ya hasara za midhiga. Ryan, ulipata gani? Midhiga ni sherehe zinazofanywa katika jamii, pakiwemo upashaji wa tohara. Hasara moja ni gani katika maendeleo? What? Mwambie mwenzako akusaidie basi. Niki. Sasa watu wanaangalia chini. What are the disadvantages or effects, negative effects of these traditional festivities?
Huhatarisha afya ya maisha.
Siski?
Huhatarisha afya ya maisha.
Naam, huhatarisha afya na maisha ya mtu. Labda anaweza kutokwa na damu. Ni kutokwa ama ni kufuja? Anafuja damu labda hadi akafa. Nyingine vizuri. Solomon. Yes, Masika.
Huenda ikasababisha tamaa
Tamaa kwa nani?
wanajamii.
Tamaa kwenye jamii. Haitakuwa tamaa vile, itakuwa ni uhasama. Kwa sababu gani? Ile trauma. Mtu labda ambaye amemfanyia hivyo ule unyama, unapata kwamba labda alikuwa ni nyanyake. Na hivyo mtu anajawa na woga. Wakati mwingine kutokana na tuseme kuna watu ambao ulikuwa unapata jamii zingine kama za Wagikuyu, unaapishwa. Lazima kule kula kiapo, unaambiwa labda ukifanya kitu fulani jambo fulani litakufika. Na hivyo kuna ule uoga ambao unatokana kwa sababu unajua usipofanya kulingana na mila huenda ukafa. Hasara nyingine? Naam.
Baadhi ya sherehe za mizigo hugharimu kiasi kikubwa cha pesa /mali na kuiacha familia katika hali ngumu kiuchumi.
So kuna kule kufilisika kunakotokana na gharama zinazoambatana na sherehe hizi. Kama sasa hivi kuna watu ambao watakwambia, unataka kufanya harusi? That's a sex project I cannot finance. Kwa sababu unapata wengi hata bajeti yao iko juu kushinda hata kipato chao. Mtu ameweka labda nusu milioni na kadhalika. Pesa zake ambazo anasema yeye wao wawili kama wanandoa ni 10,000. So you expect us to finance you? Okay. Aya, unapata mwingine labda hata ameweza kuuza ng'ombe, shamba ili kugharamia zile sherehe, na unapata kutakuwa na uhasama katika wataweza kufilisika. Na kuna ndoa nyingi zinavunjika tu kwa sababu ya pesa. Unapata kwamba mlitumia akiba yenu yote mkafurahisha watu, tukapiga densi. Haya, mmeingia pale siku ya kwanza mnatumia zile tuliwapa kama zawadi hivi. Mwezi wa pili sasa mambo yanakuwa yanaanza kwenda mrama. Hakuna pesa, hakuna chochote, hakuna, hakukaliki. Mlikuwa mmeomba labda hadi loan na sasa mnafuata, unaanza kupata changamoto. Changamoto nyingine, na hao watu wamenyamaza. Tuambieni changamoto za miviga. Philip?
Baadhi ya miviga huhusisha ushirikina.
Naam, baadhi ya miviga huhusisha shirikina. Unaweza tupa mfano mmoja?
Mfano yake, mazishi katika jamii nyingine huandamana na ushirikina ambao huweza kusababisha uhasama baina ya.
Naam. Tuseme kama na tumeshinda tukitumia huo mfano, tuseme uende katika jamii ya Wajaluo, napata hata Waluhya. Ikiwa umekufa, mume wangu tuseme amekufa, natarajia kumlisha. Niweke chakula kwenye kiganja chake kisha nilambe kutoka pale na amekufa. Haya, wakati mwingine labda umempata mtoto, umejifungua, lakini mama mkwe anasema, oh, huyu mtoto sina mshuku, si wa huku, si wa hili boma. Hivyo anamchukua wanaenda kwa wazee wa kijiji. Wakiwa pale wanaanza kuzungusha mtoto na huenda akafa, wakamfanyia mambo zao. Wengine unapata kuna jamii ambazo wanaamini ukipata mtoto ambaye ni zeruzeru, albino ama mapacha, mmoja lazima anyongwe ndipo yule mwingine aweze kubaki hai. Basi, na ni jambo mbaya. Ai, ubebe miezi 9 alafu uniambie kuna mmoja anaenda, haiwezekani. Ndipo sasa ulikuwa unapata katika jamii ya Kiafrika wakati mwingine ikiwa umepata mapacha, kuna wa jinsia ya kike na kiume, ungeacha wa kike labda hata mtoni, urudi nyumbani na wa kiume kwa sababu ndiye anatambulika in any case. So ule ulikuwa ni uhasama pia. Pia inaweza kutinga maendeleo ya elimu. Kumbuka kwamba katika jamii nyingi, tuseme kama unapopasha mtu tohara, ni kwamba ameweza kuvuka kutoka utotoni kuelekea ukubwani, anaweza kufanya mambo yake kama ni kuoa au afanye nini. Na hilo lina athari katika elimu. Tunataka kwamba kila mtu awe shuleni. Na sasa unapata kwamba wengine wamekimbilia ndoa za mapema kwa sababu hana kazi, si amekuwa mkubwa. Kuna kama bio nyingi alikuwa anatuambia, alikuwa yeye ni mkazi wa Loitoktok. So ni Wamasai wako kule hapo Kajiado. Na kwao mwanaume akishapashwa tohara, the Morans, naamini mwanamke hata nikimpa homework hawezi kufanya. Kwa nini? Yeye ni mwanaume, mwanamke unaniambia nini jamani? Hata akiitwa saa hivi, hata kwambia natoka. Mulipe. Ameenda. Nakuacha hapo. Unaona? Na hilo litakuwa linatinga maendeleo yake ya elimu kwa sababu hayachukulii. Why should I even be learning yet I have a lot of cattle? What is this madam telling me? Eh? Unaona? Na ni mtu anaweza kufinance by the way. So unapata hilo linatinga maendeleo hata ya elimu. Pia hii wiki ilikuwa jana hata katika runinga walikuwa wanasema kuna, hata si wanasema, mimi nilishuhudia mwenyewe. Jamii ya Wakuria ni kwamba lazima upashe tohara. Na wao watu wanaopasha hizo tohara au kungwi wanafanya kama kitega uchumi.
Na hivyo kiongozi wao alikuwa anasema kwa sababu wengi walikuwa wanaona naweza pasha mtu tohara, si nitalipwa, unalipwa 1,000. Na sasa serikali imekataa usifanye hivyo, hata kama ni ya wavulana waweze kuchukuliwa hospitalini, kwa sababu hatuwezi tumia kisu kimoja. Huenda nina ugonjwa wa zinaa ama kama HIV, syphilis, sonono na kadhalika, nitakuambukiza. Na hivyo wanakataa, lakini bado hatujafika ambapo tunatarajia. Na yeye alikuwa anasema huyo kiongozi, kwa sababu wengi wanafanya kwa ajili ya kutaka pesa, watafutiwe njia mbadala za kupata pesa, labda wajifunze kuhusu ufumaji wa nini, vikapu, waweze kuwa wana vinyanga labda vyungu. Kazi zingine unaweza fanya ni gani? Ukulima na kadhalika. So tumeweza kuangalia baadhi ya miviga katika jamii. Tuendelee na huo ukurasa wa 32. Potelea mbali na mambo ya makungwi. Yale yalikuwa mafunzo ya kutufanya tukubali mambo tu bila kuyasaili. Tuyakubali yote bila kero. Maisha ya kisasa yameshapiga teke mila hiyo ya dhulma. Mimi simo humo. Nina haki ya kujua kinachoendelea katika maisha ya mume wangu. Na tunaona hapa Mangwasha kuwa mkengeushi, na kwa kiasi kikubwa ni kutokana na kisomo alichokuwa nacho. Unaenda shuleni, you get exposed, unaanza kujua I'm not supposed to do things just for the sake of nimeambiwa nifanye. Unafanya mambo kikasuku, lazima uweze kujiuliza mbona nafanya hivyo. Na hivyo yeye anasema kwamba maisha ya kisasa ameshapiga teke mila hiyo ya dhulma. So kuna ile Nguu za Jadi pale, na pia tunaona maudhui ya mabadiliko ukurasa 32. Ikiwa hakuna mtu ana swali ama la kuongezea. Na mtu ana la kuongezea hapo ukurasa wa 32? Hakuna. Haya, huo unyenyekevu wa kijinga siutaki. Ujadi wa utumwa hauna nafasi katika maisha yangu. Huoni mambo sasa yamebadilika? Mangwasha alipandisha utambi. Kupandisha utambi ni ina hao. Kwa maana ameweza kuongeza ile tone. Sijui kama mlifikia hata, unajua nyinyi watoto wa .com, eh?
Excuse me, madam, please.
Naam.
Where is Mtemi?
Masila.
Yes. Wakati wa sherehe utakuja sasa hapa mbele yangu.
Wakati wa somo la dini mwalimu.
Ndio. Wakati wa somo la dini, sawa sawa. Lakini wakati itakuwa ni CRE, sawa sawa.
La Kikristo.
Itakuwa ni sawa.
Haya. So, huo unyenyekevu wa kijinga siutaki. Oh, nilikuwa nasema nyinyi wengi mmekuwa ni .com. Nimesikia tu press on the wall. Lakini wakati wetu tulikuwa tunatumia zile taa, kandili ama inaitwa nini? Unaiwasha alafu kama unataka kuongeza mlitumia ya week. Hadi saa hizi iko. Ama ni mshumaa. So unapandisha, unazungusha. Huo tunaona shule zimetumiwa kulinganisha pia. Haya. Mbungulu anasema naelewa unavyohisi. Alafu una mbinu ya mdokezi inajitokeza pale. Na alianza kutamka Mbungulu, lakini akamkatiza usemi na kusema uelewi, uelewi hata kidogo. Mmeo kamwe hakuwa mlevi. Alikutimizia mahitaji yako yote. Mungu amrehemu aliko. Huwezi kumfananisha na mtu anayekesha kwenye vilabu vya pombe. Acha niwaambie, okay, kuna kule ambapo unataka kumfariji mtu alafu unamwambia I understand how you feel. Aki, please don't use that statement, especially kama umeenda mazishi. Just tell them to be strong. Hivyo tu. Ukianza kumwambia, oh, I understand, you have not been in my shoes, you don't know what I'm feeling, honestly. Alafu unapata mtu kama huyo Mbungulu anamwambia anaelewa. Anaelewa nini? Yeye mume wake alikuwa anamtimizia yote. Hivyo si vizuri kushinda umeambia mtu anaelewa. You don't understand. You have no idea to begin with.
Haya, alafu tunaambiwa kwamba alikutimizia mahitaji yako yote. Hivyo tunaona kwamba kuna katika ndoa kuna watu wazuri, si wote ambao ni wabaya. Alafu Mungu amrehemu aliko, tunapata ni ritifaa. Ritifaa ni pale ambapo unapeana usemi kwa mtu ambaye hayupo, huenda amekufa ama yuko mbali, lakini hayupo katika mandhari hayo ya wakati wa matamshi. Hivyo kuna mbinu ya ritifaa, apostrophe. Na huwezi kumfananisha na mtu anayekesha kwenye vilabu. Na mtu anaweza kuambia, oh, afadhali shida zako. Kila mtu ana shida zake. Na huwezi, unajua kama kuna watu ambao wataomba, asante Mungu kwa kunifukisha siku ya leo. Kuna wengi ambao walitaka kuiona siku hii na hawakuweza kuiona. Na kushukuru Mungu, amina. Come on. You don't have to be thankful because of other people's problems. Eti sasa unashukuru Mungu kwa sababu ya kutokana na shida ama changamoto ambazo mwingine, inakaa like you are sadistic. Furaha yako ni kutokana na huzuni wa mwenzako. Shukuru tu kama unashukuru. Ukisema tu nashukuru Mungu kwa uhai, stop. It'll still make sense. You don't have to put a lot of words. Haya, tuendelee. Leo Mrima amekuwa hivyo. Tunaona bado mbinu ya dialojia inaendelea kuwa. Leo Mrima amekuwa hivyo. Fikiria jinsi nilivyompenda, jinsi nilivyomsaidia kwa mema na mabaya. Sasa hawa ni wasichana hata katika jamii. Haki oye, baada ya kumfanyia kila kitu, eh? Hata nilikuwa namfulia, eh? Nilimtoa wapi? Angalia sasa unaniacha. Hakuna mtu alikwambia ufanye hayo. Ulifanya kwa sababu ulikuwa unampenda, so kubali yaishe. Na ndiposa nilikuwa nawaambia hata mkienda chuo kikuu usiwe na pupa, oh, unataka kuimpress mtu, oh, I'm a wife material, I can cook for you. Don't, don't, don't. Kuna mwenye hata ana spend on her or him and doesn't do any of those. In any case, unapata hata kona kucha kama za mwewe refu, haguzi maji hata. Alafu wewe sasa uko hapo unafua, unapika chapati, unafanya nini? Ndio huyo unamkanda. Aki atakudisappoint. Aki. Unaona? Fikiria jinsi mlivyo. Aha. Aha. Msubiri aje kwanza, muulize kwa utaratibu ni kitu gani kinachomsumbua. Sawa mwenzangu, Mbungulu anasihi. Tunamuona kama mshauri. Utakuja nami ama huji? Bado tunaona msimamo thabiti wa Mangwasha ukijitokeza pale. Haya, twende nawe hadi kwako nyumbani, nitasubiri huko hadi urudi, bali si vyema kuandamana nawe, Mbungulu alishauri. Naona kuna ule ukinzano. Natarajia kwamba labda Mbungulu angekubali Kikasuku, si rafiki yangu twende, lakini ameshikilia kwamba hatoki. Mangwasha anapumua na kutamka, ama kweli mtu ashauriani na muoga kuhusu vita ni sawa na kupiga hewa kwa fimbo. Hiyo ni mbinu ipi? Ni sawa na kupiga hewa kwa fimbo. Sawa na, hiyo ni mbinu ipi? Tashbih. Haya, pia kuna mbinu hapo hivyo, mtu ashauriani na muoga kuhusu vita. Haya, wanawake hao wanaandamana hadi kule kwa Mangwasha, ambapo Mbungulu alikuwa amesema kwamba atabaki na wale watoto na kumsubiri mwenziwe Mangwasha hadi atakaporudi. Mangwasha anatoka mbio kuelekea kwenye mabanda kunakouzwa vileo, kwa sababu hapo ndipo aliambiwa na mzee Sagilu kwamba anaketi kule kwenye vilabu na madanguro ya walala hoi. So eneo lenyewe lilijulikana kama Pondamali, na hiyo ni mbinu ya majazi. Kwa nini?
Watu wanakula mali polepole, mos mos, eh? Sawa. Alijua hata mkosa Mrima mahali hapo. Alijua pia kwamba makazi haya ya walevi ndiyo yaliyokuwa mashukio ya mumewe. Hapa ndipo alipouponda mwili na kuponza utu wake. Vijipesa alivyokuwa akipata kama mshahara vilipondwa hapa na malofa waliovisia vya wenziwe, vijisenti ambavyo havikuweza hata kuikimu jamaa yake. Hivyo tunaona ponda mali kama mbinu ya majazi kwa sababu tunaonyeshwa ni jina la kutaja mahali hapo, eneo hilo, na tunaona ndipo watu wanachukua pesa zao kuponda mali. Na wanaume wanapenda hivyo. Anaweza kosa, ukitaka kujua kwenye pesa ipo, kwenye kuna pombe, kuna mpira, kuna wanawake, mambo matatu hapo pesa ipo, pesa ipo, atatoboka. Hivyo tunaona kuna maudhui ya ulevi pale ambayo yanajitokeza. Katika somo lijalo tutaendelea kutoka kurasa 34. Swali? Mwenzetu analala. Kuna mtu ana swali? Hakuna. Haya, kwaherini.